Nisomee mambo ya Walawi, usikae. Nisomee mambo ya Walawi. Tena mtu mume au mtu mke aliye na pepo au aliye mchawi, hakika sema basi ni mkono wako, sema Bwana Yesu, huu mkono na ugeuza jiwe, na ugeuza jiwe, na ugeuza jiwe.
Au mtu mke aliye na pepo au aliye mchawi, hakika Bwana Yesu, huu mkono na ugeuza jiwe, na ugeuza jiwe, na ugeuza jiwe.
Awe mwanamke, awe mwanaume, na kupiga leo.
Awe mwanamke, awe mwanaume, nakupiga leo kwa jina la Yesu.
Anza kupiga kwa jina la Yesu. Omba, omba, anza kupiga, anza kupiga kwa jina.
Kila adui nampiga kwa jina la Yesu, kwa moto nampiga kwa jiwe, nampiga kwa jiwe, awe mtu mke awe mtu mume,
Piga hiyo, ni ngumu, ni jiwe hilo, ni jiwe hilo. Piga hilo, piga, piga hiyo.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila uchawi uliofanyika, kila roho iliyofanyika, kila ujinga uliofanyika,
nampiga, awe mchawi nampiga kwa jiwe, nampiga kwa jiwe, nampiga, nampiga, nampiga kwa jiwe,
Piga, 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 piga.
napiga,
Piga, piga wewe.
napiga, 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 napiga sasa, napiga sasa, napiga sasa, napiga sasa, napiga sasa, napiga sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
piga kwa jiwe kwa jina la Yesu.
Piga, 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 piga. Wametuma stroke, wametuma masikini, wametuma kudharaulika. Piga, piga, piga.
Napiga kila uchawi, kila namna, kila jinsi, ninaupiga sasa.
Wakaendelea kukaa wakisubiri, wakaona hawaingii. Walipochukua hatua ya kupigana vita vya kiroho, walikuja hapa mbele na wakashuhudia. Wana wa Israeli wakati wao ulishapita. Sasa hivi wewe ndio mwana wa Israeli, ndio wewe. Haleluya! Huyo Musa wa zamani ndio nabii Olivia aliye mbele yako. Nitapiga utapita. Oh, hujaelewa. Sasa kama wewe hautadai mke, watoto, kazi, biashara, wamekuvuruga wewe. Mimi najua kuna namna walivyonivuruga, na wewe unajua ni kitu gani wameharibu. Bwana asifiwe. Walipoahidiwa wakawa hawakusubiri, waliingia vitani kupigana vita, walipigana vita wakatoka. Napokuambia omba, kitu kinatokea katika ulimwengu wa roho. Kama wewe hujui, tuko falme mbili hapa. Kuna ufalme wa Mungu, wa roho wa Mungu, kuna jeshi la malaika, nguvu za Mungu, Roho Mtakatifu na yuko hapa.
Oh yes. Oh yes. Oh yes, mama.
Kuna ufalme wa giza, watawala wa kule ni waganga wa kienyeji, wachawi, kama yule dada alivyoshuhudia hapa. Yule mzee alikuwa kwenye kikao cha siri cha shetani, akatuma stroke, akashtukia tu amedondoka. Wale usiku na mchana wanakuwazia wewe usifanikiwe, asiolewe, akipata pesa afiwe, aibiwe simu, apate matatizo ya kujirudia rudia, migogoro isiyokwisha. Wanamuingia mtu wa karibu na wewe, hata kama ni mchumba, anakukwaza. Wewe unaona tu hali ya kawaida. Bwana amekupenda mchana wa leo, amekutumia nabii Olivia. Biblia ilisema mauti na uzima umo katika uweza wa ulimi, na wale waupendao watakula nini? We tamka, maana wachawi wanatamka wewe usifanikiwe. Na wewe ni wakati wako, wiki nzima si uko bize we, si uko kazini utafuta mkate we.
Oh yes.
Leo ni wakati wako wa kupiga.
Ndio mama.
Omba, usishangae kama wewe unashindwa kuomba, kama unaona aibu ama wewe hujazoea haya maisha. Sisi hapa ni wanajeshi. Nataka nione wanajeshi wa Nabii Olivia. Mtroti namna hii. Haya, kuna wanajeshi hapa.
Ya.
Amen.
Wewe ambaye ni mgeni, sisi hili ni kanisa la kijeshi.
Oh yes.
Nikuona unafanya namna hii. Ndio unamwendea shetani aliyekuletea madeni.
Waambie.
Ay, ay, ay.
Ndio unamwendea aliyezuia mume wako.
Oh yes.
Ndio unamwendea aliyekufanya uishi maisha ya umasikini.
Oh yes.
Uko tayari?
Ah, yeah.
Ebrania 4:12. Nataka leo mtume akilihubiri.
Tena lina nguvu.
Tena lina nini?
Lina nguvu.
Maana hilo neno linalotoka kwenye mdomo wako ni hai. Ukisema huyu mchawi anayenitesa afe nisikie msiba wake, na inakuwa. Haleluya.
Amen.
Watu wananiambia nabii bwana naye mambo yake ya wachawi wachawi. Mimi najua wapo. Ndio wanaozuia kibali. Hata
Lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili.
Lina nini?
Lina ukali.
Ehe.
Tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake.
Ehe. Ehe.
Tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Inua mkono wako juu. Sema Bwana Yesu, naita upanga mchana wa leo wa kwenda kufyeka kila aliyeshikilia baraka yangu ya mwezi wa pili.
Bwana Yesu, naita upanga mchana wa leo wa kwenda kufyeka kila aliyeshikilia baraka yangu ya mwezi wa pili, ya mwezi wa pili ni mwezi wangu wa kumiliki.
Mwezi wa pili ni mwezi wangu wa kumiliki. Naita, natumia upanga, upanga ukuteketeze, upanga ukuteketeze.
Natumia upanga, upanga kuteketeza kila jinsi, kila namna, kwa jina la Yesu tunateketeza sasa kila jinsi, kila roho, kila namna, kila roho tunaiteketeza, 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 tunaiteketeza,
Sana watu tuliokoka Wanasema waliokoka wanalala, tunaenda na mkalia na mnyonga, nafanya naye mapenzi usiku, namlisha manyama. Yaani leo mambo ya kuota ndoto za kishetani sitaki. Unalala unaoga, unalala huko nje, wamekubeba mkoka uvunguni. Unalala huko kwenye kikao na watu ambao wajui. Unawaona watu waliokufa zamani. Unalala unafanya mapenzi na mtu umjui, sio bwana wako, sio mchumba wako, sio ai. Jamani, hivi mnaona hali ya kawaida? Watu wanakukataa bila sababu. Watu wanakuahidi watakusaidia, wanagairi, mara wanafiwa. Mtu amekuahidi kabisa hela anakupa, anakukopesha, unashtukia akapata matatizo, unashtukia akapata ajali, unashtukia kafa. Alikuahidi atakusomesha, atakupa kazi. Wengine ni watumishi wa Mungu, alikuahidi atakuombea karama yako ilipuke, watu wamuone Mungu wako, ghafla na gairi. Hayo ni mashetani, na leo lazima upige.
Oh yes. Yes.
Amen.
Watu wa familia yako wanakuinukia bila sababu.
Oh yes.
Unajikuta una kesi huko mahakamani, uelewi vitu vitokea wapi. Umeshaokoka, magonjwa sio sehemu ya maisha yako.
Amen.
Unashtukia una UTI, mara una homa, mara una kipanda uso, mara una sijui malaria. Nini mchungaji? Mara kuharisha na kutapika imetoka wapi? Ina maana wale wanatuma mishale, wanatuma mishale, wanatuma mishale, lakini leo tutaliitia jina la Bwana.
Oh yes, mama.
Mimi ninapokuambia piga, mitego ni mingi. Unapoenda kulala unatakiwa uote ndoto nzuri. Uko na malaika, uko na Bwana Yesu, unafurahia maisha, unakaa vizuri, unakunywa kinywaji, unaota unakula nyama.
Oh yes. Oh yes.
Unaota unaona kama uko kwenye jeneza umewekewa mapamba.
Unapaa.
Sema leo ni mwisho. Mwambie jirani yako, wewe acha hizo ndoto.
Acha hizo ndoto.
Bwana asifiwe.
Dipa dipa.
Unafanya mapenzi na mtu kweli?
Wanaota wanapaa.
Unatakiwa uwe huko, malaika wamekuzunguka. Aya, unafurahi.
Oh yes.
Unaona Bwana Yesu. Ndio ndoto unatakiwa kuota, sio unakula vyakula mboga za majani hujapika.
Oh yes.
Sema mwisho leo.
Mwisho leo.
Sema mwisho leo.
Mwisho leo.
Sema mwisho leo.
Mwisho leo.
Sema watu wote wa maana ambao Bwana aliwaandaa nikutane nao mwezi wa pili.
Watu wote
Njoo! Njoo! Yoeli 2. Yoeli 2 ule mstari wa 25. Nitasoma kwa jina la Yesu. Au anasemaje?
Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige.
Wewe unajua wamekuibia nini? Ni wakati wa kurudisha. Ehe. Soma basi.
Nzige, palale na madumadu na tunutu.
Ehe. Usisome Kisukuma, soma kama mtu aliyejaa Roho Mtakatifu. Kwa jina la nani?
Nami la Yesu.
Asisome Kisukuma eh?
Kweli mama.
Bwana anasema nitakurudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu.
Oh yes. Amen.
Yeyote aliyeshika Iwe ni gari, iwe ni nyumba, iwe ni mchumba, iwe ni karama. Mwambie rudisha, mwambie rudisha. Piga makofi, kemea, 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 kemea. Kemea, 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 kemea. Rudisha, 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 rudisha. Rudisha, rudisha.
Rudisha, Rudisha, Rudisha.
Rudisha. Rudisha. Piga makofi, kemea, kemea, kemea.
Karama yako, nyota yako, upako wako, karama yako, rudisha, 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 rudisha kila aliyechukua karama yako, aliyeiba karama yako, kwa jina la Yesu, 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 rudisha, rudisha sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, Yesu Kristo, narudisha sasa, narudisha sasa.
Rudisha, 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 rudisha. Rudisha kazi, rudisha biashara, rudisha nyumba, rudisha mahusiano. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rudisha, rudisha, kwa jina la Yesu, rudisha maisha yako, rudisha kila kikao. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, rudisha maisha, rudisha kibali, rudisha maisha, rudisha kwa jina la Yesu, rudisha maisha, rudisha, rudisha kazi, rudisha biashara, rudisha huduma, rudisha kibali, kwa jina la Yesu. Ukae mzima, uwe mzima, ukaishi tena, rudisha afya, kwa jina la Yesu. Uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima. Bwana akukumbuke, Bwana akutendee, uwe mzima, arudishe afya, arudishe cheo kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kila jinsi, kila roho, kila kanisa, kila jinsi yoyote ikarudishe kwako kwa jina la Yesu.
Amen. Jipige makofi.
Funika kwa Funika kwa damu Funika kwa damu ya Kila sehemu, iwe ni kazi, iwe ni jinsi,
Funika kwa damu ya Yesu. Funika kwa damu ya Yesu. Funika kwa damu ya Yesu. Kila mama
ikakufunike sasa, ikakufunike sasa, sasa.
Isikia vigelegele. Isikia vigelegele. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Baba, nakushukuru. Uliniita kama nabii kwenye kizazi hiki kilichokata tamaa. Angalia watoto wako wako mahali hapa mchana wa leo, na kwenda kabisa chini kule walikozuia hazina ya maisha ya mtu mmoja mahali hapa. Wewe uliyeshika kizazi, wewe uliyezuia asishike pesa, wewe uliyesema huyu hatafanya kazi, wewe uliyesema huyu hataoa na kuolewa, wewe uliyesema huyu hatatumiwa na Mungu, wewe uliyesema hata kama ameokoka taendelea kumfuatilia. Leo natuma moto wa Roho Mtakatifu, huo msafara, hicho kikao na kivuruga, na kivuruga kwa jina la Yesu. Nalitoa jina lake, natoa vitu vyake, natoa afya yake. Magonjwa hayatakupata wewe, aibu haitakupata wewe, huzuni haitakupata wewe. Unaweza kuitikia amina. Kibali, sema amina. Unaweza kuitikia amina. Aibu haitakupata wewe, huzuni haitakupata wewe, mateso hayatakupata wewe. Kila mtego na utegua, kila kikao na kisambaratisha. Utamiliki. Nasema utamiliki. Shangilie Bwana, nisikie sifa. Njoo msifu Bwana. Njoo msifu Bwana. Njoo msifu Bwana. Sifu Bwana.
Kama wewe.
Bwana kama wewe. Katikati ya wanaume, sijaona mwanaume kama wewe. Kati ya mabwana, hakuna Bwana kama wewe. Kati ya mabwana, hakuna Bwana kama wewe.
Wewe ni wa hapa nchi. Tabata ni kwa nani? Wapi? Kwenye nyumba ya bendi wapi? Hivi hamna Mfaransa hapa, kimbia pale basi na wewe kama bendi ya Malaika. Mpigie Yesu makofi kwa ajili ya wanamuziki.
Christian.
Bwana ana kazi na wewe. Yuko mtu ambaye Mungu ameshamtuma kutoka nje ya nchi. Atakusaidia. Atakupa pesa nyingi. Pokea wewe, naona hajaelewa.
Merci beaucoup.
Merci, eh? Merci papa.
Merci beaucoup.
Kwa jina la nani? Huyu mtume jamani, si kaenda wapi tena? Yaani hapa nasema Mungu ameandaa malaika ambaye huyo malaika atakupatia wewe pesa si chini ya milioni 60.
Merci beaucoup.
Ni Mungu ameamua kukupatia hiyo neema kwa sababu ya uaminifu wako. Wewe haulagi kitu cha mtu na umepitia mateso mengi.
Merci beaucoup.
Watu wote ambao walikuwa wakusaidia waligairi. Mwambie basi wewe. Au mpaka nikuachilie upako wa kinabii utabiri.
Merci Seigneur.
Wazazi, wajomba, mashangazi, marafiki wamekuwa wakikuahidi vitu na hawafanyi. Hata ukiwafanyia kazi hawakupi pesa kwa wakati.
Merci Seigneur.
Mimi naona ulikuwa umeandika kwenye karatasi yako na natamani Mungu akupe pesa ufanye biashara ya kununua jezi, vifaa vya michezo, usafirishe nchini Kongo na nguo za wanawake.
Merci Seigneur.
Hiyo kacheka.
Merci.
Anashangaa. Pokea na wewe biashara yako. Talk to me.
Eza yango, eza yango.
Preza?
C'est vrai.
Ni Muhakika ile mimi naongea.
Ouais.
Umeandika, niko kwenye hiyo karatasi yako umeandika Mungu unayotaka akufanyie. Nasema yuko mwanamke mmoja, Mungu atakuconnect na huyo mwanamke, atakupatia ile biashara. Wewe ni tajiri. Hata kama wewe ni mtoto wa mwisho, ni mtu uliyedharaulika. Hata wakati unakuja Tanzania walisema anaenda hatapata chochote. Ni aibu, eh? Eh? Eh?
Niko mtoto ya mwisho kweli.
Ah! Kwa jina la nani? Wewe ni mtoto, ni golipa, eh? Wewe ni mtoto wa mwisho, lakini mimi nakuona wewe ndio utakuwa wa kwanza. Wewe utakuwa wa kwanza.
Merci.
Wale waliokudharau Bwana anakuweka pale. Mimi unijui, lakini mimi naona mpaka kule kijijini kwenu. Watu wamekuwa wakidhani wewe unashika uchawi, hujawahi kushika uchawi. Marafiki wamekushawishi dawa, huwa haupendi dawa.
Merci Seigneur.
Wewe unasema mimi najua kuna wakati Mungu atanisaidia. Huyu rafiki aliyetaka uende South Africa, roho yako ilikuwa nzito, bado atakupigia tena simu mwezi huu. Eh? Eh? Sema basi na mic mimi. Kweli nini? Ah, wale wale. Nasema hivi, kuna rafiki alikuwa anataka wewe uende South Africa. Roho yako ikawa nzito ukiwa umeshafanya kabisa process ya kwenda kule, ukasema mimi baraka yangu iko muhii nchi.
Anasema ni kweli ile unachoiongea.
Ah, mlete hapa. Leo nambariki. Yaani huyo atakuja hapa akiwa tajiri.
Oh yes.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya mtu huyu. Mungu naing'arisha tena nyota yako. Wewe njoo muongeleshe kwa Kifaransa, mtafsirie. Baba, asante.
Nzambe natondi.
Nambariki mtu huyu,
Je bénis cet homme.
nafungua nyota yake.
Nafungoli biloko nyonso.
Wewe umesema ni mtoto wa mwisho, lakini katika ulimwengu wa leo ni mtoto wa kwanza.
Toi, tu dis que c'est le cadet.
Na kori ya mashanta rabosika lendele boshika takarabosia mintakaya pasheketepo iribasikataya.
Yes. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Merci Père.
Asante Bwana kwa upendo wako juu ya maisha yake. Mungu wa roho atoke leo, atoke leo kila magonjwa kwa jina la Yesu Kristo.
Ramandorobosaita. Ripatairabosaita. Mandorobosikarabosete. Lapapataka ya mandorobos. Rikarabosaya ndorobos. Lepetekerebos. Mandorobosikarabas. Yenderebosaya rabasatarabos. Ripatayo mandarabosaya. Yeterebosaya ndorobos. Mantorobosaita. Ripatairabosaita rabos. Barabosekerebotai. Ratabosaya. Rikopaparapotekesheketeke. Jeketayamata. Jeketia mandarabos. Rakataya rabos. Ripataya mandorobosika. Rapotekerebosaya. Esketorobos. Jeketekete. Mandorobosika rabosete. Barabosete rebosete rebosaya rabos. Rikataya rabosete rebosaya. Mataka yakaraba. Yeketeketeketeke. Jikataya mandorobo. Yerebosaka rabose. Ripataya rabo. Jakataya botarebo. Yekorobosika rabashata. Mandorobosika rabash. Repotoya raboseya. Repotoya rabosete. Jikataya bataya mandorobos. Yapataya rabosete rebo. Itaya bataya. Mandorobosika raboseke. Jeterebosaya rabos. Mindaraboseke rebos. Mantakayaka. Reketeke. Ripatairaba. Reposheterebo. Shaitarabosete. Shikarabatai. Mandorobosikarabashata. Raboseterebosaya. Mandorobosikarabotaya. Reketeketekete. Shitarabosete. Ripotayarabosete. Oh yes, Lord. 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 Marobosete rebosaya rabosete. Shikataira mandorobosika. Rabosete rebokuria barabashata. Rabosete rebosaita. Rabataya rabababaseke. Shitarabosete rebosaya. Yeketeketekete. Shikata. Yamantayabos. Mandarabos. Yekepai. Ripataya. Rabaseterebotai. Rimandorobosikarabas. Reboseterebotaya. Rapataya raboseterebo. Repotaya rabosaya. Ripataya rabosete. Mandorobosekerebos. Ripataya raboseke. Ripasai. Raboseterebosai. Rika. Mandorobosikarabosete. Rapataya mandorobosika. Shitarabosere. Rabasaka rabosete. Ramandorobosikarabosaka.
Usije kimya kimya, njoo kwa unaomba, omba, omba, omba.
Kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Baraboseterebosaya. Mandorobosikarabashaita. Rabaseterebosaya. Ripapapapapa. Yeketeketekete. Shikataya mandorobo. Yeborobosete. Ribataya raboseterebo. Mandoroboseke. Rapatai. Hivyo vifungo, hivyo vifungo tunavifunga leo. Kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Yakata, yakata, ripatairabosa.